Hapo katikati ati yeye Ruku Kiringa hapa mbele ni long term. Ni kweli si kweli? Huyu Ruku ni long term? Ruku ni long term? Waziri Ruku ni long term? Ni long term si long term? Wacha nione salamu ya Ruku, salamu ya Ruku, salamu ya Ruku, salamu ya Ruku. Bas, andu aitu akanywa mbora itwavika kirauko nikaenda tucira mutijende muturi wenu, mutijende muturi wenu gakwi makosa muturi gukinya kirauko anga ti mucii, ni mucii kana ti mucii, ni mucii kana ti mucii? Mboni aimama kuga ni mucii, ni mucii, ni mucii, ni mucii, ni mucii, ni mucii, ni mucii. Bas, asante sana. Wacha kwanza kabisa niwashukuru, munikubalie niongee Kiswahili kidogo, wale wako mbali wasikie tumefika Kanyuambora. Niguo kana tiguo? Twaria Githwairi kenda baria mai kuraca mamenya nitukinyire Kanyuambora Mbeere North wetu muciĩ. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Bas, mimi nimekuja hapa kwa heshima kubwa, watu ya nyumbani, hatuna mambo mengi, na sisi tumesema watu ya mrengo huu hatutaki tuharibu siasa ya hapa kwetu nyumbani, kwa sababu siasa haiwezi ikatenganisha watu wa jamii moja. Siasa haipaswi kutenganisha watu wa eneo moja, na siasa haiwezi kutuletea kisirani kama majirani, kwa sababu Juma Alhamisi ijayo baada ya uchaguzi mweri 27 twarikia kithurano tugakorwo turi andu amwe a Mbeere, a Embu, a Tharaka Nithi, a Meru, a Gikuyu, tugatuika turi tugakorwo twi gintu kimwe o uria tukoragwo twi gintu kimwe. Niguo kana tiguo? Ni ma kana ti ma? Kana murienda mbuka uko na gicirani? Murienda mbuka uka na mbara? Gakwi mbara irivo? Anga to macindano ma siasa gutethia mundu wake. Na riu mbukite guku na mundu wakwa Leo Wamuthende kumwendia na kumusapoti nundu ni mumwici na ni mundu wa guku gwetu na mutura nake na nwe tukumuromba na gitio mutwitigirie atuike mubunge wetu nikenda wira munene uria urutitwe waziri Ruku uthie na mbere. Niguo kana tiguo? Nĩwije Mheshimiwa Ruku agutonya ofisi augire guti mwana wa Mbeere North ubati kwaga kithomo nundu bwa kwaga basari. Niguo kana tiguo? Na auga kanenganagira basari ka ciana cio ki ciana cio ki ciana cio. Na CDF ya Ruku no igitua gitumira basari, mbeca cia CDF kweyana basari gi ciana cionthe gutai na ubaguzi atagukorwa mwana umite ku no mwiriga uriku, mwana wa Mbeere North, mwana wa Mbeere North, na kithomo nikio gigaukiria guntu gwetu nikenda tuma thiini wa ukia na kwaga indo. Niguo kana tiguo? Nibukwenda mbasari ithi na mbere? Ibukwenda mbasari ithi na mbere? Ibugusupport mbasari? Koguo Mheshimiwa Leo Wamuthende ugatwira kethira ukendelea na mbasari na kethira mbasari ugaceria mbeca cia kugana nikenda ciana cia mbere cionthe ciumba kuthoma, ituika ma MP, ituika mawaziri, ituika marais, ituika engineer na mawakili macoka guku gwetu gututethia. Niguo kana tiguo? Mbasari iendelee isiendelee? Basari iendelee isiendelee? Wangapi wanaunga mkono basari iendelee ya watoto wote wa Mbeere? Jambo la pili, ni mwije guku gwetu Mbeere gakwi tofauti ya Mbeere na Tharaka, anga twa gundu kumwe, anga andu amwe a Tharaka matituraga guku Mbeere, anga andu amwe a Mbeere matituraga kuria Tharaka, kana tiguo? Utia Mbeere mena araka mwimbi na aregamba ng'ombe, anga kuu tiku kwao.
Atharaka mara nao mari guku Muthanthara anga guku tiku kwao. Riu ndiuria guku gwetu ri, guti kindu kiumba gututethia tatiga tuone maji, tuone stima, tuone barabara, nontu guntu ku gwatigirwe nyuma kuma indi ya wiyathi. Tuturaga tukisapotaga andu angi, lakini tio barikia kuria nyama bagatunenkera mavindi. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Lakini riu ri, riu nitue turi ku. Sasa sisi ndio tuko pale jameni. Ati saa ile tumefikiwa na uongozi, saa ile sasa tuko na uwezo wa kutetea barabara, uwezo wa kutetea stima ya kutosha, uwezo wa kutetea maji hapa. Ati tunaambiwa tutoke kwa serikali, ati ni one term. Nyinyi mnakubali hiyo maneno? Ati tutoke kwa serikali hii ambayo tumetafuta na shida hivi, na tumesupport watu wengi hapo nyuma, na hakuna mtu alisema one term. Mzee Kenyatta alikuwa rais wa Kenya for 15 years na alitoka hii eneo letu la Central Kenya. Ni kweli si kweli? Kuna mtu aliambia Kenyatta one term? Alijenga barabara zote zile tuko nazo hapa mbele zikaisha. Si alikuwa mtu ya huku? Si kuna ile alifanya na ingine hakuweza kufanya? Lakini kuna mtu alimwambia one term? Mimi sitaki kuongea mambo ya rais wa pili kwa sababu alikuwa anatoka kule Rift Valley. Lakini rais wa tatu alikuwa anatoka wapi? Alikuwa anatoka hapa, si ni Mwai wa Kibaki kutoka Nyeri. Itwa support ile Kibaki kana tutamusupport? Andu makuria kwa Kibaki mena thire wetu kana matina thire wetu? Mena thire kana matina thire? Ni twaungire mkono Kibaki miaka 10. Kwi mundu wera Kibaki one term? Kwi mundu amwira one term? Kibaki naombire kuthondeka barabara cionthe cia guku Mbeere North? Naombire kuthondeka cionthe? Wicio athondekire ta ino yumite na yathie Ciara, yaume Ciara, yathi Kathwana, yauma Kathwana, yakinya Mitungu, yauma Mitungu, yakinya Meru Town. Yathondekirwe Rais Mwai wa, lakini atathondeka barabara cionthe, kuri cio ciatigirwe kana tiguo? Miaka 10 guti muntu era Kibaki one term. Twacoka twathurirwa muthuri gungi wa guku gwetu witagwa Uhuru wao. Uhuru wao. Miaka igana andu a Mbeere na Tharaka Nithi na kuu Meru ni twasapotire Uhuru wa Kenyatta, ni twamusapotire, ni twamwikirie kura. Kuri mundu wera Uhuru wa Kenyatta one term? So ivinda riru riu twakinyirwa ni utongoria, mutatiga tigani gwikira micetho ruruti rwa marui rwa nkingo na iri ndia itheru. Kwi mundu wainire auga riria nkurima ntiendaga mundu kumbikira itheru, ntiendaga muntu kundetera ki, ntiendaga muntu kundetera ndui itheru riria nkurima, ntiendaga mundu kundetera ki itheru. Na twauga tutiumba ati riria twavikirwa ni utongoria iria andu makuja gutwira one term, na tuliwa support 100%. It is not fair. We will not allow it. We will not allow it. Hatuwezi tukakubali. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ndũrũti rwa marui rwaku. Rwaku. Ibokonyita bura nkuga. Kwogu sisi tunasema kwa unyenyekevu mtuunge mkono ndio tukamilishe ile kazi imebaki hapa. Mnajua hapa area ya Kanyuambora, irrigation yetu ya Kanyuambora inaendelea, na mwenye kuweka hiyo pesa ni Rais William Ruto, na mwenye kuomba hiyo pesa iliombwa na watu wengi tukiongozwa na Ruku. Ruku ndiye alienda akatafuta senator wa Embu, akatafuta governor wa Embu, wakakuja kwangu kama jirani nikiwa deputy rais. Sasa na mimi nikawapeleka kwa bosi yangu Rais, 250 million ikatolewa na serikali, watu wa Kanyuambora wapate irrigation water, na inaendelea saa hii kujengwa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kuna masoko tumetafuta hapa Embu County, 12 markets zinaendelea. Tunahakikisha kwamba kila soko, kila mahali kuna soko, kuna watu lazima tuweke soko. Ile ya Ishiara naona imefika 99%, iko karibu kukamilika. Hapa tumejenga soko ama bado? Bado hapa. Mimi nikirudi Nairobi naenda kutafuta soko ya Kanyuambora ijengwe ikamilike. Tumeanza kule Siakago, Ishiara tumejenga, Embu Town tumejenga, Runyenjes tumejenga, hakuna Karurumo tumejenga, hata hapa kwetu Kanyuambora lazima tuweke soko. Nataka niwahakikishie nikirudi Nairobi, give me a few weeks, hata na sio mambo ya election, after a few weeks mimi napitia hapa kuwaletea contractor wa soko. Ni fire si fire, ni noma si noma. Serikali hii ya William Ruto ambao watu wengi wanasema haijafanya kazi, kuna barabara inawekwa lami na hii serikali kutoka hapa Kanyuambora ikienda Kamomo, imetoka Kamomo itaenda Soko Mwerevu, itoke Soko Mwerevu iende pale Kune, itoke pale Kune. Ni kweli si kweli? Sio barabara inateremka mpaka huko Siakago? Ni kweli si kweli? Inajengwa haijengwi? Lami inawekwa haiwekwi? Wacha nione wale wanasema hiyo lami inawekwa, lami inawekwa, lami inawekwa, lami inawekwa. Iko barabara ingine tumetoa kule Siakago ambao tunataka kushikanisha mji wa Siakago na mji wa Ishiara. Pia inajengwa saa hii tunavyoongea. Sio ati itaanza, imeanza. Hizo mbili zimeanza. Iko ingine tumetoa huko juu, na Mheshimiwa Karemba akifika hapa ameniambia ako njiani ata confirm. Na Mheshimiwa Ses hata ndiye huyo. Karemba ni fire si fire. Karemba ni fire si fire. Wacha nione salamu ya Karemba. Karemba jirani yetu. Karemba ni jirani yetu. Na unajua ni vizuri viongozi kukaa kwa umoja. Unajua huyu Roko angekuwa peke yake, angewezana na barabara na stima na masoko ya hapa akiwa peke yake. So anafanya kazi na viongozi wale wengine wa Embu County. Walishikana Roko na Karemba, wakaenda wakatafuta Mundigi na Karinda, wote wakakuja kwa Deputy President jirani yao Mr. Fire. Tukaenda kwa mdosi wetu Rais William Ruto, na sasa barabara imepatikana, imeanza kujengwa ya kushikanisha Runyenjes na hapa Mbeere North, ya kushikanisha kutoka huko juu Rokoreri kupitia Kathageri, kupitia Kigumo na kuishia hapa kwetu Kanyuambora. Inaendelea. Huyu Karemba atawaambia imeanza huko juu, lakini nimemwambia leo asubuhi mi naenda kutafuta contractor wa pili aanze kutoka sehemu hii, wakutane katikati, ndio barabara yetu ishe haraka. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Nyinyi mmesikia vile nimesema? Si imeanza kujengwa kutoka pande ya Runyenjes. Mimi kama jirani ya hapa, na mimi ni naibu wa rais, na hiyo ndio kazi nafanyanga, kazi ya kusukuma maendeleo Kenya mzima. Na wakati tunaleta maendeleo tukiongozwa na rais, tukiweka barabara Turkana, Ukambani, Western, Nyanza, Rift Valley, lazima pia hata kwetu tuweke maendeleo, kwa sababu hata hapa kwetu nyumbani ni Kenya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa mimi nawaambia, mimi naenda kutafuta contractor wa pili tuanze kujenga hiyo barabara from Kanyuambora. Ile ingine imetoka Kathageri, imetoka Rukuriri kuingia Kathageri, zipitane hapo katikati, zipatikane hapo katikati, barabara imalizike faster faster. Kirauni kireja wa kire mutwe. Kirauni kireja wa kire va. Akia wanthe. Kia wanthe ni vati. Kirauni kia wanthe ni ki? Kirauni kia wanthe ni ndui. Ni ndui. Bukwigua bura nkuga.
Alafu mundu akaya akabwira one term. Why? Hiyo ni madharau. Sisi tumeunga watu wengine mkono siku mingi, saa hii ndio mnasema one term kitu gani? Hata nilikuwa hapa Kamomo juzi, wakaniambia wewe usijali, wachana na hiyo watu ati sijui one term sijui nini nini. Waliniambia yangu ni four term. Hata nyinyi mnasema ni hivyo? Ati term ni ngapi? Ati term ni ngapi? Term ni chigana? Term ni ngapi? Term ni ngapi? Term ni ngapi? Term ni ngapi? Wacha nione four term, four term, four term, four term, four term. Na mtuheshimu jameni. Mtuheshimu kama vile tumewaheshimu. Mimi naona wageni wengine wamefika hapa Mbeere North kwa mara ya kwanza. Siku ile walikuwa na kiti kubwa kama hii yangu, hawakukanyanga hapa Mbeere North. Hakuna hata barabara moja walileta hapa. Hakuna mradi wa mmoja ya maji walileta hapa. Na kama walileta watuambie ni gani. Hakuna mradi ya stima hata moja walileta hapa kwetu. Lakini saa hii wametoka uongozini. Ndio kimbelembele wanakuja nayo kutuambia sijui Andoito, sijui sheti ya Shiandama, sijui kumekuwa kumeenda. My friend, wewe tuheshimiane. Hii area yetu hatutakangi watu ya kiherehere na fitina na uchokozi. Na ukikuja hapa omba kura ya candidate yako pole pole. Ambia tu wananchi sera ya candidate yako. Si mmesikia mimi nauza huyu Muthende kwa upole. Atuletee basari, atuongezee barabara zile zimebaki. Kwani barabara zimetosha? Hiyo barabara tukijenga tukamilishe zitakuwa zimetosha? Siko barabara nyingi. Hata kuna ingine tumetangaza last month, wachana na hizo zimeanza. Hiyo bado haijaanza, ya kutoka Gikuyari kuingia Kirie, Minji Kirie mpaka wapi? Ishara. 45 kilometers imetangazwa. Mimi nitarudi hapa kuleta contractor. Na mimi siongei guesswork, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sina kazi ingine, kazi ni hiyo. Kusukuma barabara, kusukuma maji, kusukuma stima, ile vitu tumekosa siku mingi tupate, tukae kama sehemu zile zingine. Niendelee nisiendelee? Ati bado watu wanasema one term? Ati one term? Si ni four term? Two term ni ya William Ruto jameni. Kwa sababu yeye ndiye mdosi yetu hapo namna hii namna hii. Mimi nipangane na yeye hapo namna hii namna hii, kama mtu mwerevu namna hii namna hii namna hii. Nisilete ujinga, nisilete ujuaji, nisilete kielele, namna hii namna hii namna hii namna hii. Fire si fire. Kana tabo kugandwa mbere. Ama namna gani? Na mimi nataka niseme hivi. Mimi najua kuna wenzangu, ndugu zangu kutoka hapa ambao wako na mrengo tofauti. Mimi sijakuja hapa kuwapiga vita ama kuwatusi. Mimi nawaheshimu. Hata wale walinitukana jana, mimi nimewasamehe na waheshimu, ni ndugu zangu, ni majirani zangu. Na mtu ukiwa na Mungu akujalie ukue sasa we ndiye kijana mkubwa kwa boma, lazima ukae na wale wengine vizuri. Hata ukitukana tu unasema kuna shida, amekosea, ulimi umeteleza tu kidogo, ama namna gani? Kwa hivyo wale viongozi ambao wanaunga mkono viongozi wengine hapa, mimi sina vita na hao, na wajue na waheshimu. Na mimi siwezi kusema jambo lolote kwa sababu baada ya kura tutabaki kuwa majirani hapa na marafiki. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Ama mnataka nitusi majirani wangu? Mnataka nitusi ndugu zangu? Hata wale walinitusi nimewasamehe. Ama namna gani jameni? Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Hiyo ni siasa nzuri. Bas, kwa hivyo mimi shida yangu ni mtu mmoja ambaye ako na kisirani na madharau. Amekuja hapa ametusi viongozi wetu wa Mbeere North na viongozi wa Embu County. Na hatuwezi kukubalia kutusi viongozi wetu. We will not allow you. Wewe mwenyewe ndio ulijitoa kwa kiti kwa sababu ya kimbelembele na mdomo ambaye haina break. Hujui kukaa vizuri na watu.
Mimi nilikuja kwako, wacha niongee na huyu ndugu yangu leo. Leo ni leo, msema kesho. Mimi nilienda kwa huyu mtu nikamwambia, wewe wacha kusumbua rais saa hii. This is the first term. Kama unataka kuwa mkubwa, ngojea first term. Ndio rais atujengee barabara, atuwekee stima, atuwekee maji. Ukitaka kusimama ushindane na yeye, ngoja after the election ya 2027. When President Ruto gets the second term, the next day, anza vita yako sasa. Kwa sababu sasa atakuwa amepata second term, hatakuwa anatafuta kura tena. Lakini hakunisikiza. Mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. So nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu nilikuwa najua ni hatari sana kuwa na rais na naibu wake hawasikizani, ni hatari kwa taifa. Na last year karibu tuingie katika hiyo hatari. Kwa sababu unaenda pale kwako nyumbani, unaanza kutusi wabunge. Wabunge hawajajipeleka bunge, wamepelekwa bunge na wananchi. Kuna mtu amejipeleka bunge? Hata kama umpendi, kwa sababu amepigiwa kura, mheshimu na ungoje atolewe kwa kiti na raia. Anaita wajumbe tomondo, nyinyi tomondo toto, mimi ndiye kusema, mimi ndio nitahakikisha ule atachaguliwa, mimi nisiposema, msipopiga magoti, mimi nitahakikisha mmeenda nyumbani. Una threaten mjumbe, una threaten MCA, una threaten governor, una threaten senator. Sasa ndio umeona ile ilitendeka, ilitendeka. My brother, your wounds, your injuries are self-inflicted. Sisi sio tulikufukuza. Wenye walipiga kura ya kukufukuza, hata senator wa Nyeri alipiga hiyo kura, hata mbunge wa Mathira alipiga hiyo kura, kwa sababu ulikuwa umewatisha na kuhatarisha maisha yao. Kama wewe ni Mungu. Na hiyo kimbelembele ndio umeleta hapa kwetu leo. Hatutakubali. Na usitusi Ruku, ni CS wetu, ni kijana wetu, ni mtu ya hapa nyumbani. Na usitusi mtu mwingine ule, usitusi gavana wetu. Ni umesikia hata mimi sijatusi mtu. Hata wale wanapinga Wamuthende umesikia nikiwatusi? Umesikia nikiwatusi? Kwa hivyo mimi niko hapa kuwaambia ujanja wa nyani uishia jangwani. Ujanja wa nyani uishia wapi? Uishia wapi? Na huyu mtu asitishe tishe sisi. Sisi sio watu wa kutishwa. Tumepigana vita mingi. Na unaenda ukiita watu sijui one term. Wewe ndiye one term. Kwa sababu ulikuwa mbunge one term. Wengine wetu tumechaguliwa miaka mingi. Wewe ulikuwa mbunge one term. Sasa wewe ndiye one term. Huyu Karinda unaona hapa Cecily amechaguliwa mara 4, 4 terms. Kwa nini unamtusi? Na saa hii ni governor. Na hujasikia yeye akijiringa hapa. Hujasikia akiringia watu vile yeye ni maarufu. Kwa hivyo mimi niko hapa to stamp the authority of the dignity of our people and our leaders. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? So mweri 27 twamuvoya na gitio mututhurire Muthende ama namna gani? Ona mau mangi no metu, hata hao wengine ni watu wetu. Wakikosa kiti next week muniletee, nitawapanga. Nitawapanga mimi mama, sasa niko mahali pazuri. Mimi nitapanga mwenye kupita na nitapanga mwenye, ama namna gani jameni? Kana mliugata? Kana mliugata? Wacha wale wanasema hiyo ni siasa mzuri, wacha nione. Hiyo ni siasa mzuri jameni. Kwa hivyo ni mbwekse si mbwekse? Ni noma si noma? Ni fire si fire? Tumefika hatujafika? Kamumba kongwethi andu etu a Mbeere na nwije riu barenda kuga ndije andu mara maumite Mbeere na Tharaka matiumba kutongoria. Umesikia wakisema hivyo? Na saa hiyo sisi tumeunga mkono watu roho safi bila maswali. Mbona saa hii mnaleta kisirani? Lakini sio wale, ni mtu mmoja, is one person. Hiyo dunia ingine yote iko na sisi. Wakikuyu wote wako na sisi. Waembu wote wako na sisi. Wambeere wako na sisi. Meru iko na sisi. Kenya iko na sisi.
Na ni neema ya Mungu. So we are humble, we want to work hard, bring development to our people, alafu baadaye tutaachia watu wengine viongozi waendelee. Muthende ni fire si fire. Muthende ni noma si noma. Wamuthende ni fire si fire. Aendelee asiendelee? Alete basari, atuongezee barabara, atuongezee stima, atuongezee maji, wafanye kazi na waziri Ruku, waendelee wasiendelee? Afanye kazi na senator na governor wa Embu, afanye kazi na Karemba. Hiyo barabara ya Runyenjes na hapa Mbeere North ishikanishwe haraka. Tuendelee tusiendelee? Niwasaidie, nitumie crown ambayo niko nayo saa hii ikiwa kwa kichwa, nisingojee ianguke alafu nikuje hapa na kisirani, nisingojee. Ama namna gani mnasemaje? Ni fire si fire, ni noma si noma. Mweri 27 ndamuthaitha mukangwithie mukandinge nthi tafadhali. Na mimi niko area ni 4 times 4 term, ni 4 times 4 term. Mtanisaidia kuunga mkono Rais William Ruto. Rais William Ruto aendelee. Ni 2 terms 2 term, ni 2 terms 2 term. Wacha nione salamu ya William Ruto, salamu ya William Ruto. Asante. Wacha sasa niulize Mheshimiwa Wamuthende atuambie sera yake vile atatufanyia.